If you see a man crying anywhere, just you found a grown-up man crying, let him cry. In fact, what you need to do, encourage him to cry. Let him let all the bitterness. Let him let, like, how do I put it? Let him get rid of all the bitterness inside him. Because when you allow him cry, he's relieving himself. Like, yani tuseme anatoa machungu yenye ako nayo kwa roho, like ana feel at least akuwe free. Unajua ukilia, you let everything out. Unaona hiyo hasira unakuanga nayo hata sometimes inakuwa kwa macho. Ushaiona mtu mwenye like you're talking to him or her, but si ati analia ile ya like he's not just crying ile tu ya kulia kabisa, unasikia no, hapana. You're just seeing machozi inatoka, yani macho ishajaza machozi and it's just flowing. If you see that kind of a person, just know that they carry a lot in their heart. They have a lot in their head. So if you see that person crying, let him cry. Let her cry. Let him let it out. Like acha itoe. Acha tu hiyo bitterness. Acha itoe hiyo uchungu yenye ako nayo ndani yake. If you do that, it's a way of helping him. But ile yenye usifike mahali ukafikia ukapata mtu mwenye analia hivyo, ukaanza kumkejeli, ukaanza sasa in fact kumjudge, kuanza kumcall. Wewe mtu mkubwa unalia hata unakaaje? Kwani una na ukubwa hiyo yote hata unalia, kwani unakaaje? My dear, who told you that mtu mkubwa ali? They do cry. Si lazima uone mtu anatoa makelele ndio ujue kwamba hata he's crying. Even at that quiet moment yenye unaongea naye maybe, ama umepata tu msee ametulia tu, lakini machozi imejaa kwa macho na inateremka tu na si ati, let me tell you, let that person alie. Let that person let it out because it's helping him. Inamsaidia. Sawa? So usipate mtu analia ukaanza kumkejeli ama kumuita majina mengi mengi yenye inatoka kwa generation yenu.